Wakati Bwana Mtume atembezwa katika nyanja zile za mbinguni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alipotembezwa akaonyeshwa mambo mengi sana, hatutayazungumza yote, lakini nataka nichukue hili ambalo lina mafungamano moja kwa moja na maisha ya mwanadamu na hii ghurur tunayoiona ya afya leo na nguvu, uzima tulionao, wakati mwingine kipato na mali. Alipotembea akaona malaika mmoja ameshika waraka. Waraka ule malaika yule haelekei kulia wala kushoto, akiangalia ule waraka aliyoushika. Bwana Mtume akamuuliza Jibril, huyu malaika aliyeshika waraka ni nani ambaye hageuki kulia wala kushoto? Jibril akamwambia innahu malakul maut. Taban hatutaki kueleza riwaya kwa Kiarabu sana kwa sababu ni ndefu, kwa hiyo tuchukue hivi hivi Kiswahili ni itohoe moja kwa moja. Akamwambia huyu ni malakul mauti, huyu ni mtoa roho Israeli. Bwana Mtume akamwambia hebu nisogeze nizungumze naye. Jibril akamsogeza kwa malakul mauti. Alipofika pale, Bwana Mtume akamuuliza maswali, amwambia, je, hebu niambie ewe malakul mauti, kila aliyekufa na atakayekufa wewe ndiye unayechukua roho yake? Malakul mauti akamwambia ndiyo, ni mimi ndiyo ninayechukua roho yake. Bwana Mtume akastaajabu sana, akamuuliza hili linatokea vipi? Wakati mwingine mtu afa Madina, mwingine afa Maka, mwingine akafa Sham, mwingine akafa Yemen, mwingine akafa wapi na wapi na wapi, na wote wakafa kwa lisali moja. Wawezaje kufanya hivyo? Malakul mauti akamwambia maneno mazito sana, akamwambia hakika dunia yenu hii kwa vile alivyoniwekea Mwenyezi Mungu, imekuja riwaya bima sakharaha rabbi, kwa vile Mwenyezi Mungu alivyoniwekea hii dunia yenu iko kiganjani kwangu, ukallibuha kama yukallibu rajulu dirhama. Maneno haya yako hivyo, wakati mwingine yana ladha yake unapoyaeleza na uzito wake kwa lugha yake. Akamwambia dunia yenu hii ninayo kiganjani mwangu, naigeuza vile nitakavyo, kama mwanadamu anavyogeuza shilingi mkononi mwake. Likatumika neno dirhamu hapa, ni pesa ya sarafu ambayo yaweza kukaa mkononi. Kwa hiyo anamwambia dunia yenu vile nilivyowezeshwa na Mungu, mimi malakul mauti naweza kuigeuza geuza kama vile mwanadamu anavyogeuza dirham, anavyogeuza ile sarafu. Hebu chukua mfano, wewe una sarafu, ukiambiwa futa maandishi yote yaliyokuwa kwenye sarafu kwa dakika moja, ukifanya ukiziba mkono hivi umeweza kuyafuta yote. Yani lau ni kitu chaweza kufutika, ukipangusa hivi kwa mkono tayari umefuta yote. Kwa hiyo dunia nzima malakul mauti ana uwezo wa kuiua kwa dakika moja na sekunde moja, na wakati huo watu wote wakafa. Mwanadamu, nini kinachokughuri? Nini kinachokupa kiburi katika maisha ukaona utaishi zaidi na zaidi na zaidi? Hili ni funzo twalipata katika tukio la Isra wal Miiraj. Lakini haitoshi. Malakul mauti amwambia Bwana Mtume, mimi ikifika kila siku, yani kila siku naingia nyumba ya kila mtu mara tano, yani kila nyumba, kila sehemu ambako kunapatikana watu naingia mara tano. Leo malakul mauti atakuja kwenu mara tano. Unafikiri nani anayefuatwa pale? Hakuna anayefuatwa zaidi ya wewe mwanadamu. Kwa hivyo malakul mauti anaingia kila nyumba ya mwanadamu, kila panapopatikana wanadamu. Hapa anapoambiwa baitu sio kwamba ni nyumba, kuna wengine wako mabara. Kila panapopatikana mwanadamu humzuru mara tano. Kisha awaambia, na nitakapofika sasa, mwambia Bwana Mtume, malakul mauti, nitakapofika sehemu nikakuta watu wamlilia maiti wao, na waambia mimi nitarudi na nitarudi na nitarudi mpaka nihakikishe habaki yeyote kati yenu. Hatuna haja ya kujihuri, hatuna haja ya kujifakhiri, hakuna haja ya kujiona kwamba tutaishi milele. Tuishi tukibalance hali, tuishi tukijipangia hali, tukiweka mzani sawa wa hali ya matendo yetu.